Habari mpishi, karibu sana kwenye chaneli yangu na kuita, yani njoo tuzungumze biashara ya vitumbua, biashara nzuri sana na biashara yenye faida ya kutosha. Kama utafuata taratibu na utafuata maelekezo na vipimo vyote, lakini pia kwa wale wanaofanya biashara hii wanajua ina faida, japokuwa ina changamoto nyingi, hasa kwa sababu ni biashara ya moto, lakini ina faida kubwa sana. Yani faida yake mara nyingi inazidi mtaji. Hivyo basi tuende moja kwa moja na tuweze kuiongelea biashara hii, tuone mwanzo, mahitaji yetu, yani tuone matumizi na mwisho wa siku tutaongelea mambo ya faida. Kama hivyo unavyoona, kwa kuwa ni vitumbua vya mchele, basi utahitaji mchele na mchele wako utausafisha vizuri, yani utauosha na utautoa takataka zote. Kama pia una mawe, maana najua watu wengine wanatokea maeneo michele inakuwa na mawe, kwa hakikisha unaosha mchele wako vizuri. Vitumbua havitakiwi kuwa na mawe kabisa, kwa sababu mawe yale yataenda kusagwa na yatalainika, sasa itakuwa ni mchanga, kwa vitakuwa haviliki. Hakikisha unazingatia hilo, na baada ya hapo basi utasafisha mchele wako kama hivyo unavyouona. Husafishi muda mrefu, ni maji mara moja tu kama hivyo mara mbili, basi kuhakikisha umetoa ile shombo la vumbi na kuhakikisha mchele wako umesafishika vizuri ili uweze kuwa na ladha nzuri. Na kama hivyo unavyoona basi mchele wako upo tayari. Utafanya maandalizi mengine yote kama ni kuusaga na kufanyaje pamoja na kuongeza viungo, kisha moja kwa moja tutaenda kuanza kutengeneza mchanganyiko wetu kama hivyo unavyoona hapo. Utauchanganya mchanganyiko wako vizuri. Vitumbua vyako vinatakiwa mchanganyiko uwe mlaini kama hivyo unavyoona hapo. Kwa hiyo utatia maji na utachanganya vizuri. Na baada ya hapo basi mchanganyiko wako utakuwa tayari kama hivyo unavyoona, na ukishakuumuka basi utaanza kuchoma. Kwa hiyo kama hivyo unavyoona mchanganyiko ukishakuwa tayari kama hivyo, utaenda moja kwa moja kuchoma vitumbua vyako. Hili darasa lipo WhatsApp, namba ni hiyo inayopita hapo. Kwa mtu yote anayehitaji kujifunza biashara hii, nifundisha vitumbua aina zote, vitumbua vya kuuza shilingi 100 mpaka vitumbua vya kuuza 500, 300 mpaka kitumbua cha kuuza kimoja shilingi 1,000. Gharama ni shilingi 15,000. Utalipia 15,000 na utapata darasa hili mara moja na utaelewa, kwa sababu kupika vitumbua sio kazi sana na maelekezo yake ni rahisi sana. Hivyo basi tumia namba hiyo, unaweza ukanipigia na tukaongea, kisha ukafanya muamala wako na ukaanza darasa moja kwa moja. Ni biashara yenye faida kubwa sana, hasa kwa wale ambao wataenda kuuza kitumbua 300, 500, 1,000. Yani ni biashara yenye faida kubwa sana na watu wanapata pesa nyingi sana kutokana na biashara hii, sababu kama hivyo unavyoona vitumbua hivi hapa ni vya shilingi 100, yani vya shilingi mia mia, na tumeweza kupata faida 13,000. Kwa hiyo patia picha kwa mtu ambaye angeweza kutumia vipimo hivi hivi kwa kuuza kitumbua kimoja shilingi 200 kulingana na eneo alilopo, kwa hiyo angepata faida mara mbili ya hiyo tulioipata hapo leo. Kwa kweli hii ni fursa nzuri sana na ni biashara yenye potential kubwa sana ya kutoa hatua moja kwenda hatua nyingine, kwa sababu kila mtu anapenda vitumbua kama mnavyojua. Vitumbua vyako tu vina rangi mashallah kama hivyo unavyoona, ni viweze kuvutia, viwe vilaini na viwe vina ladha, yani viwe ni vitamu. Walai utaingiza pesa ya kutosha na utaingiza pesa nzuri sana na utajuta, yani utajiuliza ulikuwa wapi zamani. Biashara ndio hii jamani, changamkeni. Namba ni hiyo inayopita hapo, nipigie simu, fanya muamala wako na tuanze darasa moja kwa moja. Natumaini tutakutana WhatsApp. Karibuni sana na endeleeni kunufaika.